Okay, mtazamaji wa Global TV, bado kuna sakata ambalo tunazidi kulifuatilia. Kama unavyojua, Global TV huwa ni namba moja for exclusive na matukio yanayoendelea kujitokeza. Kuna tukio ambalo limetokea katika shule ya sekondari ya Msimbazi hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Ilala, na hapa niko na mwanafunzi wa shule hiyo ambapo inasemekana kuna mwanafunzi amemchoma kisu mwanafunzi mwenzake upande wa shingoni. Labda hapa atatuambia. Unaitwa nani?
Naitwa Brian Joseph, kidato cha kwanza.
Uko kidato cha ngapi? Ehe, tuambie what happened?
Wale walikuwa wamekutana kule chooni. Sasa yule Ahmedi alikuwa anataka hela kwa yule mwenzake. Yule akamkatalia, yaani alikuwa anataka kumuibia.
Hela ya nini?
Yule akamkatalia, ndipo akaanza kupigana, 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 yule mwingine yule akashindwa. Ndipo alipoamua kutoka pale kwenda nyumbani kwao chini pale, akaenda akachukua kisu akaja akamchana mwenzake maeneo haya. Ehe. Sasa yule mwenzake akawa hajakubali, akawa ameenda pale mbele, yule akawa hajaja shule tena. Imepita kama wiki 3 ndo akawa ameonekana. Sasa kumbe mwenzake akawa ana bifu bado linaendelea.
Kisasi.
Akawa na kisasi bado kinaendelea. Hiyo juzi akawa amekuja na kisu amekiweka hapa upande wa kwenye kiuno hapa. Alipokuwa amekiweka kwenye kiuno, akawa amemkuta pale anatoka, anashuka chini anaenda chooni, ndipo akachomoa kisu akamchana maeneo ya hapa. Kuanzia hapa mpaka hapa. Ndipo akamchana. Ndipo walimu yeye akakimbia, ndipo walimu alipokuja akamchukua, wakamsafisha, wakampeleka hospitali ya Amana, akatibiwa mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Namshukuru Mungu hivyo hivyo. Na yule mwingine hajaonekana, kasimamishwa shule, mzazi wake amekuja amepewa barua ya uhamisho, na yule mwingine naye amepewa likizo. Kwa ni hayo tunayajua mimi.
Na umesema huyu mwanafunzi baada ya kumjeruhi mwenzake ile mara ya kwanza akawa amepotea ndani ya wiki 3, akawa haonekani shule. Walimu walichukua utaratibu gani pengine, aidha kwamba katika kumfuatilia kwamba kwa nini huyu kafanya hivi, kamjeruhi mwenzake na hayupo shule?
Walimtafuta lakini hawajampata. Ila chanzo walikuwa washajua kwamba huyu huku alompiga mwenzake juzi kisu ndo mgomvi, ndio maana wamemuacha.
Na umesema kwamba hilo tukio limetokea na umeelezea hivyo kwamba huyu kamchoma na yeye akamlipizia mwenzake, na kwa habari ambazo tumezipata kwamba hapa Msimbazi sio tukio la kwanza wanafunzi kuchomana visu. Hii unalizungumziaje?
Ni kweli sio mara ya kwanza, ila hao wanaenda kwa kisasi. Yani kwa mfano kwamba wakikuomba kitu ukiwakatalia ndipo wanachomoa silaha, wanapoamua kutaka kufanya kitu kibaya, mpaka watakapowapa ndipo watapo kuacha. Sema yeye alibisha, alipoanza kumuumiza mwenzake naye akawa hajakubali yani. Kwa hiyo yule naye akamfuata akamrudishia. Ndipo ugomvi sasa hapo ndo unaanza kuzua.
Mtazamaji wa Global TV, bado tunazidi kufuatilia kwa ukaribu tukio hili kwa sababu ni haki yetu sisi kama Global TV kuelimisha, kuburudisha na kuweka mambo vizuri, hasa hasa kwa watoto kama hawa, ili tutafute namna ya kuhakikisha mazingira ya shuleni kwao yanakuwa salama. Bado tuko na wanafunzi wengine, na hapa niko na wanafunzi wengine wa kidato cha 4 ambao watatueleza kwa ufupi tukio hilo limetokeaje na nini actions ama hatua ambazo zimechukuliwa. Naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Abdalla. Ujambo, na uko kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha 4, naitwa Juma Kinyana.
Okay. Hebu tuambie nini kimetokea katika shule hii?
Jana kwa siku ya Alhamisi ilikuwa tukio kubwa sana. Mwenzetu mmoja kidato cha pili na cha tatu, kipindi fulani katikati hapa kuna mmoja mwenzetu mmoja form 2, yeye alipigwa, yani alipiga kisu cha kichwa. Sasa mwenzake nini akukubali, kama nini amlipizie. Ya, ndo kama hivyo.
Na inasemekana kwamba matukio haya yanatokea mara kwa mara katika shule yenu. Hii imekaaje?
Yaani shule ni shida sana. Yaani ni shida kweli.
Hamna amani.
Hamna amani kabisa.
Kama vile mko nchi za vita.
Yaani kama tupo India. Yeah. Mimi ningeomba kwamba issue yetu Msimbazi, niomba tupe ulinzi mkubwa sana. Yaani kama hivyo. Ulinzi.
Kukaguliwa nini kabla ya nini? Kwa sababu ni matukio yanayotokea mara kwa mara.
Kwa mfano wanafunzi mdada sana, kuna wengine wanapochoona wanacheza kamari, hiyo ni mbaya sana. Yeah.
Unaitwa nani?
Jina langu Abdul Nasir Kasim, nasoma kidato cha 4. Kuhusiana na tukio la jana kwamba si form 4 tulikuwa darasani. Baada ya kuwa darasani mara tukaona yani nanili huko kuna kama conflict, watu wanakimbizana kimbizana.
Baada ya kuja kuangalia huku, kamwona mwanafunzi mmoja kidato cha tatu amepasuliwa hapa.
Kichwani.
Na damu nyingi zinamtoka. Baada ya kugundua kwa maneno maneno alikuwa anaongelea kwamba inasemekana yule aliyepasuliwa jana alipasuliwa na mtu ambaye amelipa kisasi, yeye ndo alimpasua mwenzake.
Wote wanafunzi wenyewe kwa wenyewe. Na wanafunzi ni wa kidato cha ngapi?
Hao ni kidato cha tatu.
Okay. Na inasemekana kwamba haya matukio yanatokea mara kwa mara katika shule hii. Nyinyi kama wanafunzi mnaosoma hapa mnatuthibitishiaje hilo?
Hilo kweli linatokea, na hiyo inatokana kwamba wanafunzi wengi wanasoma hapa katika shule hii wanatoka mazingira mtaani huko. Kwa hiyo katika mazingira mtaani kuna uhalifu mwingi unatendeka. Kwa hiyo wanafunzi wanakuwa wana adapt vitu vinavyotokea kule. Kwa hiyo wanakuja kabisa, wakija huko wanakuja na mambo yao ya mtaani, ndo wanaleta mambo kama hayo.
Nasikia wengine waga wanataka kupigana na walimu, ni kweli?
Hiyo ipo. Hiyo ipo, utakuta mwanafunzi labda anaambiwa kitu na mwalimu, mwanafunzi asikii. Wengine wanakuja, wanafunzi wengine wanatumia vilevi. Kwa mfano naweza kusema wengine wanavuta bangi. Kwa akishavuta bangi, akitaka akiwa na nani mwalimu anaongea naye, hawezi akamuelewa kwa lugha anayotumia mwalimu.
Hapa shule hii.
Kwa hiyo inapelekea kwamba mwalimu akitaka kumwadhibu anabisha.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umesikia baadhi ya wanafunzi hawa wa shule hii ya Msimbazi Secondary iliyoko katika wilaya ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Lakini juhudi za kutafuta uongozi wa shule tumezifanya Global TV, tumefika tumekuta mkuu wa shule hayupo, lakini tukambatisha mwalimu wa nidhamu, lakini naye amekimbia, ameshindwa kutupa ushirikiano. Lakini si kitu hatujashindwa. Hebu tukuache na clip hii, tutakuletea mwendelezo wa sakata hili ambapo tutakukutanisha na uongozi wa shule hii. Lakini kama haitoshi, hata wazazi wa mtoto huyo, ili tuone ni jinsi gani kupitia tukio hili, je, wanaweza wakajipanga ili kuhakikisha hakutokewi tena na tukio la kutisha kama hili. Naitwa Catherine Kahabi. Ili usipitwe na Global Breaking News, usiache kufanya hivi. Unaenda sehemu SMS kisha unaandika neno Global na kutuma kwenye nambari 15599 ili usipitwe na Global Breaking News. Lakini niwashukuru Waja General ambao pia wanawaja mabati, wana Waja Schools, Waja Boys Secondary School, Waja Girls Secondary School na Waja Spring Primary School wanaopatikana Geita, mtaa wa Bomba Mbili, ambapo kwa elimu bora ya mtoto wako basi unaweza ukachukua fomu ukaenda kujiunga pale na kadhalika. Naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Abdalla. Cheers.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.